Wanafunzi wa shule ya sekondari Kasamwa iliyopo katika halmashauri ya mji wa Geita wilayani Geita wapo hatarini kukumbwa na magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu kutokana na ukosefu wa maji unaoikabili shule hiyo.
Wakiongea na Channel 10 kwa nyakati tofauti mara baada ya mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga kuweka jiwe la msingi kwenye shule yao, wamesema mbali na ukosefu wa maji pia wanakabiliwa na upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi, hali inayowapa wakati mgumu wanafunzi wanaopenda masomo hayo.
Japo shuleni kwetu hatuna maji kwa kweli. Mtu unakuta labda anaenda kujisaidia, akitoka kujisaidia anakuja huko anachukua chai anakunywa bila kunawa, hivyo inatupelekea kupata magonjwa mbalimbali.
Yawezekana tulienda tunaumiza kila jengo kwa ajili ya kwamba angalau muonekano wa choo kama kilipofikia, kama mapungufu yatasema kwenye risala kwamba ni kwa nini tumekwama tumefikia hapa, yawezekana tunapohitaji sasa mtuongezee fedha.
Ambao tumefundisha maths, lakini physics, biology pamoja na chemistry kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi huu hujawahi kufundisha hata kidogo tu, hata introduction bado, kwa sababu hakuna walimu.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga akiongea na wanafunzi hao amewataka wawe na subira wakati halmashauri hiyo ikifanya jitihada za kumaliza changamoto zinazoikabili shule hiyo, huku mkurugenzi wa mji wa Geita Modesti Apolinari akisema kuwa changamoto ya walimu wa sayansi na maji ni za muda mfupi, kwani tayari suala hilo linafanyiwa kazi.
Cha msingi tuseme tu hivi ni vitu ambavyo halmashauri yetu itaendelea kuvifanyia kazi, na bahati nzuri kama mlivyomsikia mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya mji wa Geita alivyosema ni kwamba tayari hivyo vitu walishaviona na vipo katika mipango.
Tayari Kasamwa, ndio maana nilisema tuna milioni 330. Ile 30 ni milioni tumeshampa mtu mmoja hapa PNR anaanza kuchimba kisima pale Kirefu. Lakini sasa tunashukuru tumeweza kupata kama halmashauri walimu 11 wa sayansi. Na tuna shule 10. Kwa shule zote zimepata mwalimu mmoja wa sayansi, kasoro shule moja ya Kalangalala imepata walimu wawili wa sayansi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hivyo. Pale ambapo kuna mahitaji tunaajiri temporary kwa muda mpaka pale tutakapoweza kupata walimu kutoka.
Nikiripoti kutoka sekondari ya Kasamwa mjini Geita, Victor Balieti wa Channel 10.
Wakati dunia